Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ya kwamba Rais wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka magoti chini na kuomba wazungu msamaha baada ya kusalimu amri. Kuna wale ambao watajiuliza ni kipi hiki ambacho nazungumzia. Kuna chapisho hapa ningependa tukaweze kulisoma, kisha baadaye litaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuchanganua kwa kanda hii. Sasa kulingana na chapisho hilo linasema ya kwamba Samia atoa pole kwa raia wa kigeni kuzimwa mtandao tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana. Sasa Samia Suluhu Hassan amesalimu amri na kuomba msamaha wazungu, yaani raia wote wa kigeni ambao wako katika taifa la Tanzania na mataifa mengine, kwa sababu uongozi wake uliweza kuzima intaneti, ukipenda mtandao, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi kwa siku kama 7-8 mfululizo. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Naomba kusoma chapisho hili ili tukaweze kuelewa kwa undani. Chapisho hili linasema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa raia wa kigeni wanaoishi Tanzania kutokana na hali ya sintofahamu na changamoto ya upatikanaji huduma na kuzimwa kwa mtandao siku ya tarehe 29 hadi 31 Oktoba mwaka jana. Amesema hayo leo tarehe 15 Januari mwaka huu 2026 wakati akishiriki sherehe za kufungua mwaka mpya 2026 pamoja na mabalozi wanaowakilisha nchi zao nchini Tanzania, na kusema atahakikisha hali ya umaskini na usalama unaendelea ili kuzuia kujirudia kwa matukio ya aina hiyo. Samia ameeleza kuwa dunia inakabiliwa na changamoto nyingi za kimataifa zikiwemo mgogoro, kuyumba kwa uchumi na changamoto za tabia nchi, na kusema Tanzania inaendelea kuwa na imani thabiti kuwa mazungumzo na ushirikiano ni muhimu sana. Pia amesema hafla ya leo ni ishara ya dhamira ya Tanzania katika kuimarisha kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa kwa maslahi ya taifa na amani ya dunia. Pia amewashukuru waalikwa kwa kukubali mwaliko wa kuahidi ushirikiano. Alafu wanamaliza kwa kusema ya kwamba na yanukuu yale ambayo Samia aliweza kuyazungumza yeye mwenyewe. Na wakaribisha kwa moyo mkunjufu na kuahidi ushirikiano wangu binafsi na pia wa serikali wakati wowote wa kipindi chenu cha huduma hapa nchini, alisema Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa leo kulikuwa na mkutano. Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kukutana na mabalozi wote ambao wako katika taifa la Tanzania wanawakilisha nchi ama mataifa mbalimbali. Kisha baadaye akasalimu amri na kuomba msamaha kwa kile ambacho aliweza kukitenda yeye mwenyewe kama rais wa Tanzania. Alizima mtandao nchini Tanzania. Baada ya kuzima mtandao, mabalozi waliweza Kupitia mengi. Sasa ndio maana aliamua kusalimu amri na kutoa ahadi kwamba serikali yake haitajaribu tena kuzima mtandao. Akaomba msamaha, akanyenyekea, akaomba msamaha kwa mabalozi hao wote. Kwa nini Samia Suluhu Hassan aliamua kuomba msamaha? Number 1, ili kuunda picha nzuri kwa Tanzania kukabidhiwa mikopo. Kuna mataifa mbalimbali yakiwemo Marekani, Canada, Uswidi na hata mataifa mengi kupitia bunge la Ulaya waliweza kukatisha misaada kuelekea Tanzania. Vile mataifa hayo yalikatisha misaada, taifa la Tanzania uchumi wake umedorora. Wameona hakutakuwa na hela za kutosha kuisupport serikali ya sasa, ndio maana alinyenyekea na kuomba msamaha mbele ya mabalozi wote kama njia moja ya kuunda upya picha halisi ya taifa la Tanzania ili waweze kuhurumiwa, kukabidhiwa mikopo, misaada na masuala mengine muhimu. Mliona taifa la Marekani liliamua kupiga marufuku wa Tanzania kuenda taifa la Marekani, wakazuia mambo ya visa haswa kwa Watanzania kama njia moja ya kuadhibu Watanzania na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho kilisemekana ya kwamba hakuna vile mataifa haya ambayo yamekuwa yakitoa ufadhili kufadhili taifa ambalo lina udhalimu. Kwa hivyo maovu yaliyotendeka, maafa yaliyoshuhudiwa Tanzania, ukandamizaji ulioshuhudiwa, utekaji nyara ulioshuhudiwa, sasa hayo yote yaliweza kuchafua jina la taifa la Tanzania, jambo ambalo halijawahi kuonekana kwa muda mrefu, lakini likaonekana wakati huu. Sasa Samia anatafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba amesamehewa ili aweze kujinufaisha yeye mwenyewe kupitia mataifa haya. Na ikumbukwe wakati alikuwa anazungumzia wazee wa Dar es Salaam tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka jana, aliweza kuuliza wala ambao wanasema taifa la Tanzania linastahili kufanya hili na hili, who are you? Sasa baada ya mataifa haya kujiondoa kutoa misaada katika taifa la Tanzania, amegundua yeye mwenyewe alikosea. Amegundua kuna makubwa ambayo yanaendelea kuikumba taifa la Tanzania, ndio maana ameamua kuomba msamaha. Sasa sijui kama msamaha huu utakubalika kwa mataifa yale ambayo tayari yamekwisha kujiondoa kutoa ufadhili katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are there, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.